Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii, na mimi itifaki inazingatiwa kama ilivyotambulishwa. Naitwa Mohammed Makame, natoka Zanzibar University. Mimi kada yangu hasa ni sheria na nitakuwa bias kidogo kuzungumza issues zinazohusiana na sheria katika swala zima la elimu ya juu. Tuna tatizo moja la msingi sana Mheshimiwa, katika elimu ya juu, kwenye swala zima la uendeshaji. Tunafahamu na tunajua kwamba elimu ya juu ni swala la muungano, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo kama ni sehemu ya utawala katika nchi yetu na nafasi yake kubwa katika kupromote elimu ya juu, lakini tunakumbana na matatizo mengi hususan katika taasisi za elimu ya juu zile ambazo sio za kiserikali ama zile ambazo ziko kwa private, na shida kubwa inakuja kutafsiri sheria na sera zilizopo katika mazingira yetu tulionayo. Tunatumia sheria za muungano zilizopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza sera na ilani tunazozitumia ndani ya Zanzibar. Shida kubwa inayokuja kwamba kila kitu ambacho kinatokana na elimu ya juu huwa kwetu sisi ni cha kupokea, kwamba tunapokea yale ambayo tayari yameazimiwa kufanya na tunalazimika sasa sisi kuyafanya, ambayo tatizo linakuja katika utekelezaji wa masuala hayo, tunapata tabu katika kutafsiri zile sheria pamoja na sera na kanuni nyingine katika mazingira tulionayo, na ndio maana shida inakuja hata katika mfumo wa elimu. Sasa hivi tunaambiwa tusichukue wanafunzi wenye alama ya D, tusidahili wanafunzi wenye alama D ya dini katika mfumo wetu wa elimu ya juu. Lakini kwetu sisi Zanzibar, ukiangalia tunaihitaji dini katika vyombo tofauti tofauti ambavyo tunafanyia kazi. Tukisema dini tunaiondoa, baada ya miaka 5, 10, 15 mbele tutafunga ofisi ya mufti, tutakuwa hatuna kazi court hapa, tutakuwa hatuna wakfu na mali amana, kwa sababu msingi wake unaanzia huko. Sasa tunatafsiri sera pamoja na sheria ambazo zimetoka kwa muungano kuzitekeleza katika misingi yetu. Tatizo jingine ambalo pia tunakumbana nalo katika taasisi za elimu ya juu ni miongozo ambayo inakuja mara kwa mara kutoka katika chombo kikuu cha usimamizi wa elimu ya juu TCU, na miongozo hii huwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Vyuo vyetu ni vichanga sana. Zanzibar imebaki nyuma kwa muda mrefu kutokuwa na vyuo vikuu. Tumeanza kujitutumua hapa kwenye vyuo vikuu mwaka 1998. You can imagine, ni miaka 20 na kitu tu ndio tumeishi katika maisha haya ya kuanzisha vyuo vikuu kwenye misingi hiyo. Sasa upande mwingine una vyuo vikuu tangu tunaanza kupata uhuru na umeshajitengeneza vizuri. Kwenye mazingira yetu inakuwa shida kukubaliana na kutekeleza maagizo yanayotokana na TCU kuyafata kama vile ambavyo yapo, kwa sababu socio economic background ya Zanzibar iko tofauti. Lakini pia ugumu mwingine, taasisi zetu hizi ni changa sana kuweka standard ambazo zipo katika hali ya juu kwa taasisi zetu za elimu ya juu tulizonazo hapa ambazo nyingi zao ni za private, inakuwa shida sana kuzifuata. Wakati mwingine tunalazimika sasa kufuta au kusitisha baadhi ya programu ambazo ni za msingi kwa nchi hii na hatuwezi kuzitoa kwa sababu hatujapata ithibati, au otherwise ithibati ile imesitishwa kwa sababu tu ya mapungufu madogo madogo yaliyokuwepo. Tumesitisha kwa mfano Zanzibar University kutoa program ya law and sheria, program ambayo imetoa product kubwa inayotumika ndani ya nchi na nje ya nchi, product ambayo ina watu wengi wataalamu, na hivi sasa ukiangalia wataalamu wa product hiyo wapo kila mahali, sio mahakama, sio barazani, sio katika nafasi za waziri, wala sio katika nafasi zingine za utekelezaji na utendaji katika taasisi mbalimbali, na sababu ni ndogo sana. Na mivutano ambayo inajitokeza mara nyingi huwa inakuja tu katika maagizo na maelekezo yanayokuja kwa sababu fupi tu na ndogo ambazo zinaweza kutekelezwa katika muda mdogo na pengine kuziondoa kabisa. Ombi langu Mheshimiwa Rais katika hili, tujaribu kuangalia sana nafasi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutafsiri na kutekeleza sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi katika elimu ya juu tumejisahau.
au vinginevyo hatukuipa nafasi kubwa sana. Wakati tunaanzisha sheria ya elimu Zanzibar mwaka 82 hatukuwa na chuo kikuu hata kimoja. Kwa hiyo mawazo yetu ya utengenezaji wa sheria ya elimu Zanzibar hayakuzingatia kabisa kabisa uwepo wa elimu ya juu, na hivyo ukisoma ile sheria huwezi kukuta chuo mle, huwezi kukuta uendeshaji mle, huwezi kukuta bodi za chuo mle, unakuta tu shule, skuli, primary, sekondari na mambo mengine kama hayo. Ni kweli na ni sahihi kwamba hili ni swala la muungano, lakini muungano ni wetu sisi, na sisi tuna nafasi ya kutoa mapendekezo yetu. Nafahamu kwamba utekelezaji wa masuala yote ya muungano katika katiba upo katika usimamizi mzuri wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Tushauriane naye na tuweze kuweka sawa. Mheshimiwa, naomba pia kuzungumza kidogo katika eneo jingine, dakika moja tu, dakika moja tu Mheshimiwa, naomba.
Asante. Muda umetaradadi. Tunakupa dakika moja.
Asante sana, nashukuru. Mheshimiwa, katika utekelezaji wa kazi zetu kama vyuo vikuu kwa hapa nchini Zanzibar, vyuo vikuu vyetu tulivyonavyo hivi vya binafsi vina mashaka makubwa sana, na mashaka yapo tangu wakati wa uanzishwaji wake, umiliki wake pamoja na uendeshaji wake. Tuna shida kubwa sana. Vyuo hivi vimeanzishwa kwa maslahi mapana ya taifa hili, ya nchi hili, ya nchi hii, na hakika wakati vyuo hivi vinaanzishwa kulikuwa na maridhiano mazuri yaliyokuwepo baina ya wafadhili waliotuanzishia na serikali. Zanzibar University mwaka 98 wakati inaanza ilitaka kuanza kama technical college, lakini kutokana na maombi yaliyopelekwa kutoka serikalini kwa wafadhili ikabadilika na kubadilishwa kuwa chuo kikuu kamili. Na dhamira ilikuwa ni kuweza angalau kuwa na chuo kikuu kimoja nchini kitachoweza kutoa taaluma mbalimbali na kutengeneza wataalamu katika fani hiyo. Sasa hivi tunapozungumza, tuna mashaka mengi yanayohusiana masuala mazima ya umiliki pamoja na ufadhili na uendeshaji wa chuo. Tuna mashaka ya kiutawala, wa uongozi, wa kifedha na mambo mengine kadhaa kadhaa. Halafu haya mengine ambayo yanakuja katika utekelezaji wa kanuni, sera na miongozo ya TCU yanakuwa sasa kibano chengine, kwa sababu ndani tayari tumeshakuwa na ufinyu wa uendeshaji, halafu mengine yanayokuja yanaleta sasa tatizo kubwa zaidi, na hapo sasa linakuwa balaa. Tunapozungumza hivi sasa, kama hatujatoa jicho la huruma kwa Zanzibar University, tunaweza tukafikia sehemu mbaya, na pengine sio jambo la kuzungumza wala sio la kulipenda, lakini tunaweza kufikia sehemu mbaya kabisa.
Asante sana.
Malalamiko na mapendekezo yameshatolewa mara kadhaa, vyombo vyetu vya usimamizi wa serikali vimeshasikia, Baraza la Wawakilishi tumeshapeleka maoni yetu, wizara na maeneo mengine tumeshapeleka maoni yetu, lakini bado tatizo linaendelea.
Asante. Profesa, tutakuelewa.
Tunaomba sana Mheshimiwa uangalie swala hili la sekta ya elimu ya juu katika uwanda mpana na pengine kuweza kuliboresha na kutatua matatizo tulionayo kwa haraka. Asante sana.
Umeelewa. Asante sana Profesa.